Ninapenda kuzungumzia fursa zilizokuwepo kwenye kilimo pamoja na changamoto zake na kalenda nzima ya kilimo kwenye eneo hili la kwetu pamoja na mazao husika ambayo yanalimwa.
Eneo hili. Sawa sawa. Sawa.
Tabasamu shambani, tabasamu sokoni.
Ah, tabasamu shambani, tabasamu shambani, tabasamu sokoni.
Tabasamu sokoni.
Ya, karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea, na hii leo tupo wapi? Tupo kwa Ngandu.
Ng'andu, kwa Ng'andu, kwa Ng'andu.
Kwa Ngandu hapa ni wilayani Chalinze, mkoa wa Pwani. Jirani na hapa ni takriban kilomita ngapi mpaka Handeni?
Kutoka hapa kwenda Handeni pana wastani wa kutoka hapa kwenda kwenye mpaka pana wastani kama wa kilomita 2 kuja kwenye mkoa wa Tanga.
Kilomita 2 wa Tanga. Hapa ni jirani kabisa na Mkata, njia panda ile ambayo inakwenda Tanga. Na nitazungumza na afisa kilimo, nitakuwa na mazungumzo na afisa kilimo kwa Ng'andu na tutazungumza mambo kadha wa kadha, kujua kwanza fursa zilizopo za kilimo, mazao gani ambayo kwa hapa yapo yanapatikana kwa wingi, yani ardhi zinaruhusu. Lakini pia tutazungumzia pia changamoto pengine ambazo zinawakuta wakulima na wafugaji, kwa sababu alipo mkulima tunaamini kuna wafugaji. Lakini pia tutazungumzia habari za masoko na fursa nyinginezo za biashara. Labda ajitambulishe yeye kama
Kwa majina ninaitwa Ramadhani Msenga Saidi, ni afisa kilimo wa kijiji cha Kwang'andu kutoka halmashauri ya Chalinze. Ninapenda kuzungumzia fursa zilizokuwepo kwenye kilimo pamoja na changamoto zake na kalenda nzima ya kilimo kwenye eneo hili la kwetu pamoja na mazao husika ambayo yanalimwa.
eneo hili. Sawa sawa. Sawa.
Kwenye upande wetu tunakuwa kwenye ukanda wetu tuna misimu miwili.
Misimu miwili ya mvua, sio?
Tuna misimu miwili ya mvua. Tuna msimu wa vuli ambao unaanza almost kwenye kuanzia kipindi cha mwezi wa 9 kwenda mpaka wa 12 tu Januari.
Okay. Okay.
Lakini pia kuanzia mwezi Februari tunakuwa na msimu mrefu sasa ambao tunazungumzia masika.
Zamani hiyo vuli ni 9 mpaka Januari.
Vuli ni kipindi cha kuanzia
Septemba.
Septemba up to December. Lakini pia kwenye kuanzia Januari, Februari mpaka Machi tunakuwa na msimu mrefu sasa wa mvua za masika.
Kuanzia Februari mpaka Machi
Machi tunapanda kwenye mvua nyingi zile zinakuwa za masika.
za masika. Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa kwenye upande wa mazao ukanda wetu tuna mazao ambayo yako ya kibiashara, yako ya chakula, lakini hata kwa sasa yale ya chakula yanafahamika kama ni mazao ya biashara. Na mazao ambayo yanalimwa, tunalima kwenye upande wa biashara, tunalima ufuta, tunalima korosho, tunalima pamba, lakini si sana.
Sawa sawa. Sawa. Korosho.
Yapo maeneo mengine ambayo kwenye kata yetu yanalima, lakini kwenye kijiji changu bado wakulima hawana mwitikio, lakini pia inalimwa vizuri kwenye ukanda huu.
Bado haijaona. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini haya mara nyingi yanalimwa kwenye msimu wa masika.
Wa masika ambao ni korosho.
Wa masika.
Korosho ni ya msimu wote.
Korosho ni msimu yote.
Wote.
Ufuta masika, alafu pamba wanalima masika, lakini korosho inakuwa msimu wote.
Ufuta ni masika. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo pia tunalima mahindi, tunalima mihogo, yani zao la biashara kwa sasa hivi inapatikanika kwa wingi.
Mahindi, mihogo. Sawa sawa. Sawa.
Lakini baada ya mihogo tunalima tena jamii ya mikunde, amini mbaazi, maharage, kunde zenyewe, choroko huwa zinalimwa pia kwenye ukanda wetu.
Mbaazi, okay. Okay. Ya, ndugu mtazamaji, kama unavyosikia kuna orodha kubwa sana ya mazao ambayo afisa kilimo yeye mwenyewe anatueleza kuwa kuna mazao mengi ambayo yanalimwa eneo hili. Na kabla tujaweza kuzungumzia pengine masoko na changamoto nyingine, tuangazie kidogo kuhusiana, ungeniambia mhogo. Nimetembea mashamba mengi sana ukanda huu. Ukanda wa, kwa taarifa yako, ukanda wa Tanga wa Pwani tuseme, mhogo ni kama zao muhimu sana.
Ndio. Ni muhimu.
Sasa mbegu Mnapataje? Kuna mradi ulikuja hapa pengine hivi karibuni. Kuna maeneo baadhi kulikuwa na miradi ya kusambaza mbegu bora za muhogo.
Mbegu bora za muhogo.
Na huo mradi pengine ulifika hapa ama mnatumia mbegu ya asili?
Mbegu ambayo inatumika, wakulima wamekuwa wana kawaida ya aidha kufuatilia kwa jirani, wanaomba mbegu kwa jirani au anapita.
Okay, wanaomba mbegu. Hapa hakuna mradi wowote ambao umeleta miche ya kisasa ya mihogo, sio?
Hapana, hakuna, hatujapata hiyo fursa, lakini pia kama inawezekanika, ikipatikanika, heri tutaipokea.
Hamna. Sasa. Okay, sasa. Ya, tunaamini kwamba kulikuwa na mradi maeneo mengine ukanda wa pwani, lakini nadhani huku haikuweza kufika. Okay, sasa soko likoje la muhogo?
Haikuweza kufika.
Labda kabla tujaenda mambo mengine, kwa sababu muhogo nimekuwa na interest nao kujua pengine wakulima, kuna kiwanda chochote hapa kinasindika zao la muhogo?
Hapana, hatuna kiwanda ambacho kinasindika kwa hapa, lakini wakulima wamekuwa wakiuza kwa namna tofauti. Wapo ambao wanakuja wanauza kwenye magari, wanaelewana, wanauza wanaelewana kwamba ni kwa gari labda kiasi gani, wakishakubaliana basi wanauza.
Okay, sasa wanauza kwa wastani.
Lakini
Mfano, najua wewe unafanya kazi karibu na wakulima kwa sababu ni afisa kilimo, huyu ni afisa ugani kwa lugha nyepesi au extension officer.
ndio
Kwa hiyo unadhani kama gari tani moja mhogo mbichi shilingi
gari kwenye tani moja imekuwa hakuna ile bei ya moja kwa moja ambayo inasimama constant.
ni mmekuwa kama mapatano?
Yaani imekuwa wakati mwingine wanakubaliana, wakati mwingine inakuwa soko linaenda juu zaidi, wakati mwingine inakuwa
Lakini taka tupate range mfano ile kwa
kwa range kwenye tani almost inaweza ikafika kama kwenye 250,000.
250,000. Okay. So wewe unayetaka kuwekeza katika kilimo cha muhogo pengine ukanda huu wa pwani, na tunaambiwa na afisa kilimo kuwa muhogo imekuwa si bei yake, of course ni kama mazao mengineyo ambayo bei haiwezi kuwa siku zote ya fixed kama pai, yanabadilika msimu na msimu. Msimu gani ambapo kuna kuwa nasema hapa muhogo unachangamka, bei inachangamka?
Bei huwa inachangamka kipindi ambacho unakuwa haupatikaniki yani haupatikaniki kiurahisi.
Ni miezi gani? Ambao ni mwezi gani sana sana?
Yaani inafika kipindi kuanzia labda, kwa sababu mbegu nyingi ambayo ile ya biashara ambayo wanafanyia inakuwa inachukua miezi 9 shambani, ambapo tangia kupanda unachukua miezi 9, na huwa ikishafika ule muda wake wa kutoka, huwa wakati mwingine kama hujaing'oa maana yake inaanza kuharibika, inaoza na maana.
Sasa miezi 9. Sasa. Sasa. Kuharibika sasa, ina expire.
Kwa hiyo sasa wakati ambao inafikia kipindi wakulima wengi wamezalisha, maanake soko linakuwa sio rafiki zaidi.
Sawa sawa rafiki.
Lakini wakati inafikia kipindi, kwa mfano msimu unapoendea mwishoni, mingi inapokuwa imetoka, inakuwa na bei nzuri.
Okay, sawa sawa sawa.
Wakati mwingine anaweza kauza gari ya tani 3.5 mpaka milioni 2.5 mpaka milioni 2 na
Yeah. Yeah, sawa sawa.
kwa siku.
Okay. Na tumeona muhogo hapa umefika sana Arusha. Tulifika soko la Kilombero Arusha, tukakuta muhogo. Sema muhogo unatoka wapi? Unasema unatoka Tanga, umetoka Pwani kama huku Chalinze, umetoka Bagamoyo. Na ina maana kuna masoko ya nje pia mfano. Kwa kule tumekuta baadhi ya maeneo, mfano Babati, tunakuta kuna wafanyabiashara toka Kenya ama Mombasa wana cross border, kuna cross border trade, wanakuja kununua mazao wanapeleka kwingineko. Tunajua hii ukanda huu wa kwa Ng'wandu hasa hapa Chalinze tunaambiwa kuwa sio tunaambiwa, tunajua kila kijiografia ni eneo ambalo ni strategic. Sasa kwamba ukitoka hapa Dar es Salaam, ukitoka hapo unaelekea Tanga, bandari of course unaweza kwenda cross kwenda Mombasa, unaweza cross pia kwenda Zanzibar, sio?
Ndio.
Unaweza. Kwa hiyo hii ni eneo strategic either kwa biashara ya ndani au biashara ya nje. Nikifocus pale kwenye mhogo kwa sababu ndio zao ambalo tumetembea mashambani kwa takriban kwa misimu mitatu minne ndani, kwa miaka mitatu minne ndani ya eneo hili, lakini na maeneo jirani, lakini kwa kujionea kwamba kuna maeneo makubwa sana wanalima mhogo na hatuna hakika kama wakulima wanauza kwa tija, kwa sababu kuna kuzalisha namba moja, lakini je, wanatengeneza faida? Ndio kitu ambacho Tujaribu kujadili na afisa kilimo kuona kama kuna tija, na kama hamna tija kwenye kilimo tuwazie pengine kuwavuta. So unajua hizi media tunaamini kwamba zinafikia watu wengi, kuwavuta wafanyabiashara, wawekezaji katika upande huu wa muhogo. Swali langu la msingi ni kujua kama wewe namna moja au nyingine kama kuna cross border trade, kama vile ambavyo tumeona maeneo mengineyo, mahindi upande wa Babati, alizeti upande wa Babati, mbaazi upande wa Babati, kuna pia kuna export market, kuna unaona watu wanalima lakini nje na soko la ndani, kwamba pengine inaweza ikawa limejaa limefurika na bei ikawa chini, lakini kuna biashara nje ya mpaka pengine wa Tanzania. Kuna hao watu pengine mmekutana nao wafanya biashara ambao wanakuja hapa aidha kupitia wafanyabiashara wa ndani, wanakuja nanunua labda pengine muhogo anasafirisha nje,
Kwa sasa hatujawapata wadau ambao wanaweza kuja na kusafirisha nje, lakini iliyokuwepo tunatumia masoko yetu haya haya ya ndani, kama vile nilivyosema awali kwamba wanakuja wale wachuuzi wanunuzi ambao wengine wanapakia mara nyingi kwenye vigari wanapeleka kwenye masoko ya Dar es Salaam, lakini wanatumika yanatumika yale ya ndani.
hajapatikana. Okay. Haya ndani. Okay. Sasa. Okay. Masoko ya ndani ya Dar es Salaam, Arusha, wapi? Okay, sasa. Okay, sasa.
Kwa bado hatujapata wadau ambao wanatokea nje ya nchi, lakini pia kama wanapatikanika tunawakaribisha, na mihogo inapatikanika kwa wingi na tunaweza kulima zaidi na tukazalisha zaidi.
Okay, sasa. Kwa wingi. Okay, sawa. Jambo zuri. Afisa kilimo ametueleza kuhusiana na misimu ya mvua hapo ukanda huu kwa Mwandu. Na sasa leo hakika tumeamka asubuhi tumekutana na mvua. Maeneo mengi hasa kanda ya Ziwa, kanda ya kati, kipindi hiki ni kipindi cha kiangazi.
Kiangazi.
Yaani asubuhi mpaka jioni jua kali. Fursa iliyoje ukanda huu ambapo mpaka huu ni mwezi wa huu ni wa sita, lakini tumeamka na mvua nyingi. Ina maana inaashiria kwamba eneo hili ukanda wa pwani unapata mvua nyingi zaidi, cha ajabu kuliko hata ukanda wa Ziwa, kwa sababu ukanda wa Ziwa sasa hivi ni jua kali. Kwa maana kwamba kilimo huku pengine ni sehemu sahihi zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Na si ajabu tumetembea hata maeneo mbalimbali ya mashamba, tunaona kwamba hata mashamba watu wengi wanasema hatutumii mbolea. Tunakuta equatorial forest, tunakuta misitu mikubwa, jamii ambayo unaweza kuikuta kwenye ukanda wa equator tunaikuta huku. Kwa hiyo huku tunaamini kwamba kuna nafasi kubwa sana ya kuwekeza. Tunawaita, tunawaalika watu wengi muweze kuja huku pwani na kuweza kufanya kuwekeza kwenye kilimo kama sera yetu ya taifa inavyosema, kilimo kwanza, pengine kwa sababu hatuwezi kuwa na viwanda bila kuwa na kilimo. Tumesikia habari ya Wachina kuhusiana Wachina kwamba wanawekeza kwenye muhogo, lakini kwa huku naona hii taarifa haijafika vizuri.
AJEFarms ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza AJEFarms. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora.
Timu ya wataalamu kutoka AJEFarms wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
Popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka AJEFarms unaweza yapata kupitia YouTube channel ya AJEFarms.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search AJEFarms. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. AJEFarms, mashamba yanayotembea.
Kuna swala la mbaazi, kwa soko la mbaazi kwa ndani.
Baadhi pia tunategemea tunategemea wale wanakuja wanachukua na kupeleka kwenye masoko ambayo kama hivyo ya ndani ya nchi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini baada ya kupeleka huko, naamini kwamba kunafanyika utaratibu mwingine kama nilivyosikia Rais alikuwa India na bado alifungua milango akasema wanazihitaji kwa wingi.
Mbaazi.
Kwa hiyo sisi tunauzia wale ambao wanapeleka kwenye miji mikubwa ambao na wenyewe wanafanya taratibu za kusafirisha, lakini pia
Ku export. Na sasa yeah. Okay, mnafanya. Kwa hiyo hakika mnauza kwa watu wakati ambao wenyewe wanakusanya na kupeleka, kwa sababu mbaazi tunajua kwa mbaazi, kwa matumizi ya mbaazi kwa Tanzania ni madogo ikilinganishwa na Na nchi kama India, kwa sababu India mbaazi ni kama sehemu kama tunavyokula wali ama tukala ugali, wao mbaazi ni sehemu kubwa sana ya chakula chao, staple food.
wanakusanya. Ni sahihi.
Kwa hiyo kwa upande kama Babati tumekuta kuna biashara hiyo ya wazi sana. Labda kitu kingine ambacho tunazungumzia habari ya korosho, kila zao angalau tuligusie kidogo. Kuna vyama vya ushirika pengine vinavyofanya kununua korosho na aggregate alafu wakauza. Kuna chama cha ushirika, sio?
Ndio, ndio, ndio.
Aha.
Chama korosho zinauzwa kwenye ushirika. Korosho amini ufuta sasa hivi tunauza kwa mfumo wa ustakabadhi ghalani wanasema stakabadhi ghalani.
Ufuta kwa ushirika, stakabadhi ghalani, okay. Mhm.
Kwa hivyo sasa si, wakulima wanapokuwa unafikia msimu wa kuvuna wanakusanya mahali moja.
Mhm. Mhm.
Wakishakusanya mahali moja wanakuja kupimiwa pale kilo zao. Baada ya hapo wana taratibu za malipo zinafanyika, lakini korosho zinauzika kwenye
Mhm. Mhm. Okay, sasa. Kwa hiyo tuseme yale mazao ya stakabadhi ghalani ni pamoja na ufuta, unaweza tukapata hii orodha.
ufuta, korosho, pamba inauzwa kwenye huo mfumo.
Ufuta, korosho, pamba, stakabadhi ghalani. Hamna changamoto yoyote, kulikuwa na kilio of course, hatutaki kugusia sana, lakini kuna kilio kwa miaka iliyopita ukanda, kwa mfano mikoa kama Kagera, wakulima wanasema habari ya kahawa, mtu kuuza kahawa bora maradufu aanze kutafuta bypass auze hivi njia za viroba na njia ambazo sio rasmi bila shaka, ambazo pia zinapoteza mapato ya serikali, ambazo sio rasmi, si ndio? Za magendo semi ama yeah.
Sahihi.
Kwa huku changamoto pia kama Mtwara kukutana na hiyo changamoto kwenye korosho miaka iliyopita. Sasa hivi hatujasikia kilio kama kikiwa kingi tofauti na miaka iliyopita. Kuna vanila, imekuwa vanila upande wa ukanda wa Moshi na Kagera, baadhi ya maeneo ambayo wanalima vanila. Kumekuwa na wanunuzi ambao ni walanguzi wa magendo, yani hawafanyi njia rasmi. Unakuta kahawa zinakamatwa mahali fulani zinasafirishwa usiku usiku. Unaona, kwa hiyo hizo zimenunuliwa kwa wakulima, lakini katika mfumo ambao sio rasmi, na tunaambiwa na afisa kilimo kuna mfumo ambao rasmi wa serikali imeweka. Mahindi unaweza kuuza nyumbani, it's okay, lakini kuna mazao ambayo yameorodheshwa na tunaambiwa hapa na afisa kilimo kwamba kuna mazao ambayo lazima kutakuwa na stakabadhi ile ya kuuza kwa mfumo wa vyama vya ushirika, yani stakabadhi ghalani. Sasa tunataka kuangazia changamoto hizo huku zipo stakabadhi ghalani, kama afisa kilimo, pengine wakulima wakasema au hela ikachelewa au vitu kama hivyo.
Kipindi cha nyuma ilikuwa yani kuna ucheleweshwaji wa malipo, labda unakuta mkulima analeta anapima, alafu malipo yanakuja baadaye, ndio changamoto.
Okay.
Lakini kwa kipindi cha sasa maana yake imekuwa haichukui muda mrefu.
Okay.
Mkulima anapopimiwa kilo zake, mazao yake na malipo yanafanyika.
Malipo stakabadhi ghalani kwa sasa tofauti na ilivyo zamani, malipo same day, same day, si ndio?
Ni sahihi.
Ehe, kwa una deliver alafu unapata ni payday ni same day.
Unapata
Ehe. Tofauti na zamani, sio?
tofauti na zamani.
Na sasa.
Sasa hivi imekuwa ni salama zaidi, japo kumekuwa na wakati mwingine kwenye vyama kunakuwa na changamoto fulani, labda uongozi au kunatokea msimu ambapo unapoanza kumekuwa na taratibu, labda chama kinakopesha wanachama wake pembejeo, wanachama wanapewa pembejeo ambapo wanakopeshwa kwa kipindi kile ambacho wanapewa, wanakuwa hawalipii kitu cha aina yoyote.
Okay. Uongozi wa chama. Okay. Yeah. Sasa. Sasa.
Baada ya kuja kutoa yale mazao, maana yake pale ambapo anapima, pale ambapo anafanyiwa malipo, maana yake zile pembejeo kunakuwa na charges fulani ambazo zinakuja kukata.
Ehe. Zinakatwa. Sasa.
Sasa hii ilikuwa inahitaji elimu vizuri zaidi kwa hawa wanachama, ambapo kwa sababu wanakopeshwa, wakati wanakopeshwa, wakati wanapokuja kuleta mazao kwenye chama sasa kwenye kuuza, maana yake inabidi yale madeni yafanyeje, ili msimu mwingine waweze kupata tena pembejeo.
Sasa. Na hapa ndio muda wa kuwapa elimu. Yakatwe. Sasa hakika.
Lakini sasa kumekuwa na baadhi ya wachache akishaona kwa maana amepata zile pembejeo tayari anaona kwamba deni lililokuwepo ni kubwa. Kwa hiyo yeye baada ya kupeleka kwenye chama cha msingi ana cross, anapita pembeni.
Ana wow.
Ndio ile unasema kuna mwingine anakuja ananunua kimya kimya, alafu baadaye yeye ndio anafanyeje, anapeleka pale.
Ama kweli, ama kweli. Ndugu mtazamaji, hii pengine kukopa nini nasema kukopa harusi, kulipa matanga, ndio hii tunaambiwa. Ni changamoto kubwa ambayo anatueleza afisa kilimo. Serikali imefanya initiative nzuri, imeleta pengine hiyo mikopo ya pembejeo katika vyama vya ushirika, lakini sisi wenyewe wakulima Tunalalamika alafu sisi wenyewe tunaharibu, yani tunakwenda tunakopa, lakini wakati wa kuuza kama wanavyosema wanabai, baada ya kwenda kuuza kwenye chama cha ushirika, sababu anajua nikienda kuuza pale si hela itakatwa ya deni, badala yake anakwenda njia za magendo, njia za siri kuanza kuuza mazao yake, na hii inakwamisha, kwa sababu bila shaka kesho kesho kutwa utataka kwenda kukopa tena, chama cha ushirika kimekufa.
Ndio, ndio. Kwa hiyo ana
Vyama vya ushirika mara kadhaa vimekufa hata nchini, na vimekufa kabisa, yani vimefilisika niseme, ni kwa sababu ya pengine sisi wenyewe wakulima tumeharibu vyama kwa mikono yetu wenyewe, alafu tunaisontea vidole serikali kwa hatuna msaada wowote, wakulima tumetupwa, lakini wakati mwingine tunaharibu sisi wenyewe.
ni sahihi.
Ndio somo nalolipata la kwanza kutoka kwa afisa kilimo hapa kwa Ng'wandu. Naitamka kwa shida sana kwa sababu kila mahali huku jina linaanza na kwa Msisi, umeona, kwa Mwamizi, kwa nani, kwa Ng'andu, unaona kila wakati ni jina, wakati kama ningekuwa ni mwalimu ningekuwa nachapa fimbo, sababu kila wakati nakosea jina hili.
Ng'andu.
So hiyo ni changamoto kubwa ambayo wanatueleza wakulima kukwepa madeni katika wakati baada ya kukopa kwenye vyama vya ushirika, si ndio? Lakini otherwise tumekuwa na issue nyingine ya mahindi bana. Mahindi kumekuwa na changamoto, kuna ile NFRA, kuna wakala wa serikali pengine wa kununua zile nafaka huku kuna kitu kama hicho. Achana na mazao ya kama tulisajiwa zile ile ufuta, sijui pamba, sijui korosho, lakini kuna mahindi, kwa sababu na huku mahindi yanazalishwa matani kwa matani, lakini changamoto nahisi wakati mwingine mahindi kwa sasa, labda nikuuliza afisa kilimo, kwa sasa mahindi shilingi ngapi?
Ndio, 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 ndio. Mahindi kwa sasa yamesimama debe shilingi 12,000.
Debe ni kilo 20, sio?
Debe ni kilo 20.
Kilo 20. Kwa sababu mkulima tunamhamasisha alime sawa, lakini ukimhamasisha alime akalima alafu asipopata faida si nonsense. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba mkulima anahamasika alime sawa, lakini je, masoko yapo ambayo yanatija? Sio masoko yapo lakini yanatija. Sasa kwa sasa hivi huu ni mwezi wa 6 2024. Zao la mahindi kwa sasa hivi bei ni shilingi kilo 20 kwa sasa hivi tunapozungumza muda huu. Kwa hapa debe la kilo 20 ni 12,000.
12,000.
Ni sawasawa na kilo moja kuuzwa shilingi ngapi? 600 600, sio?
Ni sahihi, 600.
Isn't it?
Ndio. 10,600, 10,600, 10,600.
Yeah.
Ni 600.
Bei nzuri basi kama huko, kwa sababu kuna maeneo pengine mpaka sasa hivi inaenda kwenye kilo shilingi 500 maeneo mengine. Kwa hiyo hapa kilo ni 600, sio? Kuna hii kitu afisa, pengine huko mna taarifa yoyote ama kuna kwa mikoa mingine kama ukanda wa kusini, si ndio? Kusini kwa ukienda Ruvuma ukanda ule wote kuna kitu kuna jambo ambalo sio geni, ni ile taasisi ya serikali ya wakala, wanaita wakala wa serikali wanaita nani wale? Wakala wa serikali wa kununua nafaka kama sijakosea pengine inaitwa.
Ndio.
Sasa kwa huku kuna namna yote ya kufanya kununua hizi nafaka, mfano mahindi, na kufanya kupeleka kwenye ghala kama mlivyofanya kwenye mazao mengine ya korosho na mazao mengine. Huku utaratibu upo kweli?
Kwenye upande wa mahindi bado kwa kwetu huku hatujapata hiyo fursa, lakini kumekuwa kwa mfano kipindi cha mavuno kuanzia ambapo ule msimu wa mwaka tunazungumzia ambao unaenda kuisha kuanzia mwezi wa saba mpaka wa nane ndio unakuwa msimu wa mavuno ya masika.
Sasa okay. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo sasa kumekuwa kipindi kile cha mavuno wamekuwa wanakuja wadau tofauti tofauti, wanakuja wanaweka makambi labda, wanakusanya, wananunua kwa wananchi, anakusanya huyu analeta kidogo, huyu analeta kidogo, baadaye akikamilisha mzigo wake anasafirisha.
Mhm. Sasa. Mm. Ehe. Mm. Mm. Okay. Mm.
Lakini bado hatujawa na
Okay. Ah, mjawa na wakala wa serikali huko, hamna wakala wa serikali. Neno tunaupata hakuna mali kama vyama sema kama vilivyofanya vyama vya ushirika kwamba wananunua mazao kama ufuta, ya habari ya korosho na pamba, lakini kwa upande wa mahindi hatukupata taarifa rasmi kutoka kwa kiongozi wetu juu ya uwepo wa wakala wa serikali ya kununua mahindi. Pengine hiyo ni changamoto kubwa ambayo pengine inaweza ikatatuliwa huko mbeleni. Tukifikia hapo, kuna ishu ya migogoro ya wakulima na wafugaji imekuwa ikiathiri sana maeneo mbalimbali. Hivi mwaka jana, sio kama mwaka juzi, tulitembea mpaka kijiji cha Bago kwa Bago. Bago ni Kiwangwa, Bagamoyo. Tulikuta vita kali sana pale kati ya Wamang'ati. Hatusemei kabila kwa maana kwamba ukabila, lakini tunazungumzia wale wafugaji wa Kimang'ati kwa jinsi tulivyoambiwa sisi tulipofika kule AJEFarms Kumbuke tunatembea Tanzania nzima, bara na visiwani, kujaribu kuwafikia wakulima na wafugaji ili kuweza kubaini pengine changamoto zilizopo na kuziibua katika jamii na pengine zitafutiwe tatizo. Kwa hiyo tulifika kule Bago, kwa Bago, Bagamoyo, Kiwangwa, tukuta kuna vita kali kati ya wafugaji wa Kimang'ati na wale wakulima wa nanasi. Kumbuka Kiwangwa ni sehemu ambayo wafugaji wakulima wengi walima nanasi, zao maarufu sana pale. Sasa vita ile iko kubwa sana kule. Kipindi kile kwa kesi za kwenda polisi mara kwa mara, unajua vuta nikuvute kubwa sana kule upande ule. Sasa hapa kwa Ng'andu, utaniwia radhi kila wakati nakosea hili jina, lakini hapa kwa Ng'andu na kwa Ng'andu hapa Chalinze tumetembea jana mashambani, tumeona mifugo tu. Bila shaka tunaamini kwamba hapa kuna wafugaji pia, tena wafugaji kwa kiwango kikubwa bila shaka. Tumeona mifugo mingi sana mashambani kule, lakini hatukuona hali yoyote ya sintofahamu. Aidha mkulima kuta watu wanakimbizana kule porini kwamba bwana umelisha mifugo yangu. Kule tulikuta Bagamoyo mwaka 2019, 2020. Lakini hapa jana tumetembea, lakini tuliona wafugaji wakichunga ng'ombe wao vizuri katika line ambazo zinaeleweka. Hatukuona tafrani yoyote mashambani, alafu hatukuta mahali yoyote mkulima, kwa sababu tumetembelea wakulima, hatukuta mkulima yeyote akilalamika kwamba mazao yake yameliwa na mifugo.
Mifugo.
Hii hali ndivyo tulivyoona ndio sahihi au ni tofauti?
Kwa upande wetu sisi hakuna tatizo kubwa sana la wakulima na wafugaji. Japo zimekuwepo zile za bahati mbaya, wakati mwingine mifugo inaingia, lakini wamekuwa wanaelewana wenyewe pale, kunakuwa kwa amani tu kabisa.
Okay, sasa. Kwa amani.
Hatujawahi kupata shida kubwa sana ya kusema, nisemee labda tangia kipindi mimi nimefika, lakini na historia pia ambayo nimeikuta, hakuna shida
Sawa sawa. Hamna migogoro, mtu kachomwa mkuki wa kwenye shingo sasa hajatokea hapa kwa sababu okay.
haijatokea kwenye, hakuna tatizo kubwa. Sio kwa maana mifugo huwa haingii mashambani, huwa ina bahati mbaya inatokea inaingia, na wamekuwa mara nyingi inapoingia wamekuwa wanazungumza wenyewe kule.
Haingii mashambani. Okay.
Wakati mwingine pia kama wanakuwa wanakosa maelewano, wanaweza wakawa wanafika kwenye ofisi hii na sisi tunawapa ushirikiano, lakini hatimaye wanakuwa wanaelewana vizuri na hakuna tatizo lolote.
Sasa okay. Wana hakuna tatizo lolote, hakuna tatizo lolote, hamna matata, no problem. Hapa kwa Ng'andu, Chalinze, Pwani, Tanzania, hakuna tatizo kwenye kilimo, kwenye ufugaji, changamoto kidogo kwenye masoko, lakini hakuna tatizo. Tuna wind up. Kama wewe ni mgeni katika channel zetu za YouTube ama mitandao mingine ya kijamii, tafadhali kisha una subscribe, like and share video hii. Tunaamini itafikia watu mbalimbali katika ngazi mbalimbali, kwa sababu hatuwezi kuleta maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, bali kwa ushirikiano wa pamoja. Kwa hiyo tunaamini video hii itakuwa ni chanzo cha mabadiliko. All the best. Na mi ni Dr. Ibrahim Dashiru Ibrahim nikiwa na mwenzangu.
Ramadhani Msenga Saidi, kama nilivyojitambulisha awali, ni afisa kilimo kutoka kijiji cha Kwang'andu. Kabla hujapanda, tunashauri cha kwanza ucheki afya ya udongo, ujue udongo umepungua kitu gani, ili uweze kujua kitu gani unaweza kuzalisha na kwa tija zaidi pia.
Hilo ndio lilikuwa swali kubwa sana kiongozi. Swali la afya ya udongo mnapimia wapi?